Mtazamaji, mbali na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni kuhusiana na sekta ya elimu ambapo Wizara ya Elimu nchini inakumbwa na changamoto baada ya shule mbili za upili kufungwa kwa muda usiojulikana. Shule ya upili ya Chemamul katika kaunti ya Kericho ilifungwa siku ya Jumatatu muda mfupi baada ya wanafunzi kurejea kutoka kwenye mgomo, huku shule ya upili ya wasichana ya Nakuru ikifungwa leo baada ya wanafunzi kudaiwa kudinda kufanya mtihani wa mwisho wa muhula. Mike Kialo anatupasha mengi zaidi.
Ni misururu ya migomo inayozikumba shule za upili katika eneo la Bonde la Ufa, kipindi hiki ambacho shule zinaelekea kukamilisha muhula wa pili. Shule ya upili ya wavulana ya Chemamul iliyoko Belgut, kaunti ya Kericho, ikifungwa kwa mara ya pili mtawalia baada ya wanafunzi kurejea shuleni wiki mbili zilizopita, wakati huu kukishuhudiwa uharibifu mkubwa wa vyakula na vifaa vingine ndani ya shule hiyo siku ya Jumatatu, sababu kamili ya wanafunzi hao kugoma ikisalia kuwa kitendawili.
Shida ambayo sisi wazazi tunaona ni hasara ambao wanapatikana kwa hii shule kila mwaka. Lazima uchunguze kabisa, sababu hasara ambayo imetokea kwa shule, wazazi wamepata hasara sasa, na watoto walitoka juzi nyumbani.
Aidha, baada ya uharibifu huo siku ya Jumatatu, wazazi walifika shuleni jana Jumanne kutathmini hali, ila walizuiliwa kuingia ndani ya shule hiyo. Vilevile wanahabari wasiruhusiwe kupiga picha ndani ya shule. Kwa sasa uchunguzi ukiwa unaendelezwa kubaini chanzo cha migomo katika shule hiyo.
Tunataka tujue tu ni sababu gani watoto walikoma juzi na wamefanya destruction kubwa sana jana usiku.
Wanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Nakuru waliruhusiwa kuelekea nyumbani hii leo baada ya kuvamia chumba cha mitihani jana usiku. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Rose Menjo na mkuu wa elimu katika kaunti ya Nakuru Victoria Mulili wakithibitisha mitihani yote ya mwisho wa muhula iliharibiwa pamoja na vifaa vingine kwa kile kilichoonekana kama njia ya kuepuka kufanya mtihani wa mwisho wa muhula.
Katika kila sekta mambo imebadilika. Katika sekta ya mashule, ile kitu tunataka sasa tuangalie hivi visa vya aina hii kutoka kwa mashule. Inafika wakati tuanze kufikiria huenda ikawa si wanafunzi, ama kama ni wanafunzi wanatumiwa kwa njia nyingine, kwa sababu tunajua vyuo vingi sahii wanasema kwamba serikali haijawasilisha pesa ya matumizi. So huenda ikawa ile side effects za kukosa pesa zina trickle down to wanafunzi.
Mike Chelo, TV47.